Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, ujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja Mkwakwani Stadium ambako Simba Sport Club wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo hatua ya pili ya fainali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii, ambako hapo jana tuliweza kushuhudia mchezo wa hatua ya kwanza ambako Yanga Afrika aliweza kuibuka na ushindi dhidi ya Azam FC, ushindi wa goli 2-0, moja kwa moja kuweza kumpelekea Yanga Afrika katika hatua ya fainali. Leo hii nani ambaye ataenda kuibuka na ushindi kati ya Singida Fountain Gate pamoja na Simba Sport Club, moja kwa moja aweze kuungana na timu hii ya Yanga Afrika katika hatua ya fainali? Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja imeweza kuanza. Nani ambaye anaenda kuibuka na ushindi wa alama tatu, nani ambaye anaenda kupoteza mchezo? Basi mara baada ya dakika 90 tutakuja hapa kuweza kukupa kila ambacho kimeweza kujiri hapa kunako channel hii, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali ungana nasi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kupata taarifa zote na update zote ambazo zinatokea hapa katika dimba la Mkwakwani. Na mashabiki wengi wameweza kujitokeza hapa kunako dimba hili la Mkwakwani. Mashabiki wa Simba ndo wameweza kujitokeza kwa wingi, hasa ukizingatia Simba ni timu ambayo kila sehemu, kila mkoa unapoenda kuna mashabiki wa kutosha. Na kwa haraka haraka niweze kukuangazia na kukudodosea vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho kocha mkuu wa kikosi hicho namzungumzia Robertinho ameweza kukiamini, mwisho wa siku akawapa dhamana ya kuweza kuipambania jezi na ile nembo ya Simba kuweza kutafuta alama tatu za kuweza kuwapeleka kunako hatua ya fainali ya michuano hii. Nambari 1 golini ameweza kusimama goalkeeper ambaye mara zote kwa kipindi cha hivi karibuni ameweza kupewa kipaumbele, namzungumzia Ali Salim. Tunajua ubora ambao amekuwa nao, lakini pia tunajua kile kitu ambacho amekuwa kikionyesha katika lango la Simba. Ile milingoti mitatu basi leo hii inaenda kulindwa na kusimama mbele ya Ali Salim. Nambari 2 Shomari Kapombe, show me the way. Kiwango cha Shomari Kapombe bado kinaendelea kumwaminisha, lakini pia kinaendelea kuwapa jeuri washabiki, lakini pia wadau wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 3 akicheza Mohamed Hussein, wengi hupenda kumwita Zimbwe JR, captain wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ingizo jipya Che Malone, wengi hupenda kuita ukuta wa Yeriko, akicheza pale nambari 4. Nambari 5 akicheza Enock Inonga Baka Varane, wengi hupenda kumuita. Nambari 6 akicheza Sadio Kanouté, wengi hupenda kumuita Putin. Nambari 7 akicheza Mzamiru Yassin. Nambari 9, nambari 8 akicheza Saido Ntibazonkiza, huku nambari 9 akicheza Jean Baleke, nambari 10 akicheza Kibu Dennis Mkandaji, nambari 11 akicheza ingizo jipya Onana Willy Essomba. Hichi ndicho kikosi cha wachezaji 11 wa kwanza ambao wanaenda kuipambania jezi ya Simba Sport Club katika kipindi hiki cha kwanza. Na ukizangazia katika kikosi au upande wa benchi, namuona Abeli golikipa nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Kameta yupo Israel Patrick Mwenda, Kennedy Wilson Juma pamoja na Fabrice Ngoma, yupo Hamisi pamoja na John Raphael Bocco, pasipo kumsahau Moses Phiri pamoja na kipenzi cha wanasimba Luis Jose Miquissone, naye tunamwona katika benchi hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia katika kikosi hiki cha kwanza, ingizo jipya, nazungumzia wale wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa hili la usajili. Namuona Onana, lakini pia namuona Che Malone, ndio wachezaji ambao wamekwisha kuingia kunako kikosi cha kwanza katika mchezo wa kwanza wa kimashindano, ukiacha ule mchezo wa Simba Day. Katika mchezo huo leo wa kimashindano tunaona kocha Robertinho ameweza kuingiza wachezaji hawa, lakini pia habari njema, lakini pia ni kuweza kumwona Moses Phiri yupo katika benchi Mashabiki wengi wa Simba waliweza kumpigia kelele hamuoni, lakini pia hapewi nafasi kuweza kucheza kunako kikosi hiki. Leo hii kocha Robertino ameweza kumweka benchi, kwa hivyo tuweze kutegemea mara baada ya dakika 90 huenda akaingia katika mchezo wa leo. Na ukirejea katika kikosi cha pili hiki, kikosi cha Singida Fountain Gate, nambari 1 namuona Beno Kakolanya, golikipa ambaye msimu uliopita alikuwa akifanya kazi kutoka kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii anasimama kuweza kuzuia milingoti ya Singida Big Stars, na nambari 2 akicheza Kijiri, nambari 3 akicheza Gadiel Michael, mchezaji huyo akitokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ameweza kupewa ukapteni wa kikosi. Nambari 4 akicheza Karino, nambari 5 Mangalo, nambari 6 akicheza Kagoma, nambari 7 akicheza Chukwu, nambari 10, nambari 8 akicheza Abuya, nambari 9 akicheza Mbundo, nambari 10 akicheza Kazadi, nambari 11 akicheza TCK. Hichi ndicho kikosi cha wachezaji 11 wa kwanza ambao kocha mkuu wa kikosi hiki cha Singida Fountain Gate ameweza kukiamini na kuweza kuipa tiketi ya kuweza kuamua matokeo katika kipindi cha kwanza. Na ukizingatia katika wachezaji wa akiba, namuona Haule, namuona Jian, namuona Wadada, yupo Bright, yupo Kadikilo, yupo Ulimwengu, yupo Andambwile, yupo Kagere pamoja na Makame. Hawa ni wachezaji wa akiba ambao wameweza kuanzishwa, lakini pia wapo katika benchi la Singida Fountain Gate, kikosi ambacho kina wachezaji wengi wakitokea pale kunako kikosi cha Simba, lakini pia wengine wakitokea kunako kikosi cha Yanga Afrika. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili, pasipo na shaka walimu wote wanahitaji ushindi mapema kuweza kumaliza shughuli mapema kwenda kuungana na kikosi cha Yanga Afrika katika hatua ya fainali. Nani ambaye ataenda kuibuka na ushindi wa alama 3 moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali kwenda kucheza hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii mwaka 2023? Basi hapa hapa katika channel hii tunaenda kukupa matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara ambayo utaenda kuruka hapa dakika 130 ambazo tutaenda kusimulia simulizi sauti ya matangazo haya ambako Yanga Afrika yeye amekwisha kutangulia mguu mmoja ndani kunako hatua ya fainali. Anasubiri mshindi kati ya Simba Sport Club na Singida Fountain Gate. Yule ambaye anaenda kushinda basi moja kwa moja ndiye ambaye ataenda kucheza hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Ngao ya Jamii mwaka 2023-24. Utaratibu umebadilika, lakini umekuwa ni utaratibu mzuri, ushindani sahihi umeweza kutokea. Wanasimba wanatamani kuweza kuona nini wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa kunako kikosi hicho wanaenda kudeliver, lakini pia kuna matumaini makubwa kunako wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Ukimwangalia mchezaji kama Onana, mchezaji kama Malone ambaye wana matumaini makubwa sana, mchezaji kama Luis Jose Miquissone, natumaini leo hii wataenda kuona kile kitu halisi ambacho wameweza kukileta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nisiwe na mengi ya ziada, nipeleke kwanza matangazo haya kule studio, tulipe bili tupate matangazo kidogo. Tukirejea tutaendelea kukupa matangazo moja kwa moja, simulizi sauti kutokea hapa katika uwanja Mkwakwani, Simba Sport Club akimkaribisha timu ya Singida Fountain Gate. Dakika 90 tutaunguruma hapa kuweza kukuletea kile ambacho kitaenda kujiri hapa kwenu studio, tutarejea.